Na kwengineko, wanaharakati 17 ambao walifanya maandamano nje ya majengo ya bunge wiki iliyopita walifikishwa mbele ya mahakama kuu ya Milimani hapa jijini Nairobi.
Na wanaharakati hao walikabiliwa na mashtaka matatu ambayo yote waliyakana. Mwanahabari wetu Hussein Mohammed anatuarifu zaidi.
Mapema asubuhi ya leo mwendo wa saa 3 asubuhi, washukiwa 17 waliokamatwa kufanya maandamano nje ya majengo ya bunge walifika mbele ya hakimu Kiarie Waweru katika mahakama kuu ya Milimani. Wakereketo hao wakiongozwa na mwanaharakati Boniface Mwangi walikuwa wamevaa sare zao zilizokuwa na maandishi yenye ujumbe maalum. Walikabiliwa na mashtaka matatu: kuzua rabsha, dhulma kwa wanyama na kuvuruga amani kwa Wakenya. Wiki iliyopita waandamanaji hao walifika katika barabara ya mji wa Nairobi na hadi katika majengo ya bunge na kutumia mbinu tofauti kueleza ghadhabu zao kuhusiana na pendekezo la wabunge katika kutaka kujiongezea mishahara. Kupitia wakili wao Harun Ndubi, walikana mashtaka yote matatu wakidokeza kuwa hakuna ushahidi wa kutosha. Shughuli zikasitishwa ndani ya mahakama kuu, kwani hata ndani ya mahakama hawakusita kuonyesha wanaharakati wao. Kila mmoja wao aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 na hakimu mkuu kariri kuwa atatoa hukumu yake tarehe 23 mwezi Juni. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.